Hii hapa ni sintofahamu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na hili jambo watu wengi wameanza kujiuliza hivi karibuni, kwa nini mambo yanazidi kuwa mabaya kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mambo ya mitandao utajua vizuri kwamba siku za mwanzo kabisa Hamisa Mobetto pamoja na Mama Diamond Platnumz na Esma walikuwa ni marafiki sana, wanashona sare na vitu kama hivyo. Hili jambo ilikuwa ni jambo ambalo linashangaza watu wengi sana, lakini baadaye ugomvi ukaibuka wa ghafla sana. Hamisa Mobetto na Mama Diamond Platnumz wakawa ni maadui sana kuanzia mwaka 2017, 2018 uadui wao ukazidi, na mpaka sasa hivi tunavyoongea uadui wa Mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto ni mkubwa sana, ni maadui wakubwa sana, na uadui wao unaonekana hadharani kabisa. Kuna vitu ambavyo wanafanyiana vinaashiria kabisa kwamba hapa hakuna kitu ambacho kipo sawa kati ya wawili hawa. Mara kwa mara tumeona Mama Diamond Platnumz akionyesha sapoti kubwa sana kwa watoto wa Zari the Boss Lady, amekuwa akiwaposti na vitu kama hivyo, lakini kwa mtoto wa Hamisa Mobetto kamwe imekuwa ni mara chache sana kuona Mama Diamond Platnumz akimposti. Mara ya mwisho ilikuwa ni birthday yake mwaka 2019 alimposti, lakini baadaye akaja kumfuta. Lakini kuonana ilikuwa ni mwaka 2019 hiyo hiyo. Mama Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto alimpeleka mtoto wake pale dukani kwa Esma na vitu kama hivyo, lakini baada ya hapo hatujaona ukaribu tena uliopo kati ya Mama Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia pamoja na familia nzima ya Hamisa Mobetto. Watu wanajiuliza ni kosa gani ambalo lisilosameheka, ni kosa gani ambalo Hamisa lilifanya kwa Mama Diamond Platnumz lisilosameheka hadi leo, kwa sababu Mama Diamond Platnumz hajawahi kuonesha kulegeza uzi kwa Hamisa Mobetto hata siku moja. Sasa leo hii kuna jambo jipya ambalo limeweza kutokea na ni jambo ambalo linaongelewa sana mitandaoni mbalimbali. Watu wanasema kuna nini ambacho kinaendelea na kuna shida gani? Basi kama kuna shida kubwa iweze kutatuliwa ili mambo yaweze kukaa sawa. Diamond Platnumz sasa hivi ni mtu ambaye amezunguka sana, ameenda South Africa zaidi ya mara mbili, ameonana na kina Tiffah pamoja na Nillan, na mara nyingi sana wakionana na Tiffah na Nillan wanakuwa na furaha sana, watarekodiana video mbalimbali na vitu kama hivyo. Hii inaonyesha kwamba namna gani ambavyo Diamond Platnumz anakuwa na upendo na watoto wake, lakini hili jambo linakuwa tofauti sana. Hata kama Diamond Platnumz anaonana na watoto wa Hamisa Mobetto, ila kwa nini hawapi ule ukaribu kama ambavyo anawapa watoto wa Zari the Boss Lady? Mbona mtoto wa Hamisa Mobetto arekodiwe video? Mbona mtoto wa Hamisa Mobetto afanyiwi shopping na vitu kama hivyo? Hivyo watu wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz au familia ya Diamond Platnumz imejitenga sana na mtoto wa Hamisa Mobetto kuliko watoto wa Zari the Boss Lady. Sasa hapa watu wanasema huenda tatizo liko kwa mama, huenda Hamisa Mobetto hataki mtoto wake aweze kuwa public, hataki mtoto wake aweze kwenda shopping na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, mbona imekuwa hivi. Lakini pia Diamond Platnumz anaonyeshaga tofauti sana akiwa na mtoto wa Tanasha Donna. At least kidogo anapata nafasi, anapiga picha na mtoto wa Tanasha Donna na vitu kama hivyo, lakini mtoto wa Hamisa inakuwa ni shughuli pevu. Watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya familia Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Huenda kuna jambo ambalo Diamond Platnumz alishtukia kutoka kwa Hamisa Mobetto, kama vile ambavyo Uncle Shamte alisema kwamba DNA inabidi ihusike sana kwa ajili ya kuprove kwamba kweli yule ni mtoto au ile ni damu ya Diamond Platnumz. Haya ni mambo ambayo yameongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram, lakini sasa hivi ni mwaka 2021, tunamaliza mwaka huu hivi karibuni, zimebaki siku chache tu kuweza kumaliza mwaka huu. Hivyo watu wanauliza kwa nini kabla ya kumaliza mwaka huu Mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto wasikae chini, waweke tofauti zao chini, waweze kupatana vizuri kabisa na waweze kuendelea kama mtu na mkwe wake. Lakini hili ni jambo linaonekana kuwa gumu sana kwa sababu ugomvi huu umedumu zaidi ya miaka mitatu mpaka sasa hivi, kama sio minne ni zaidi ya miaka mitatu. Kuna muda inasemekana kwamba Mama Diamond Platnumz alimshtumu kwamba Hamisa Mobetto ni mchawi, anamroga na vitu kama hivyo. Na mwaka huo wa 2018 Mama Diamond Platnumz inasemekana kwamba alimfukuza Hamisa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini kuna maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kuongea na kusema kwamba mpaka kesho Diamond Platnumz akubali akatae, anampenda sana Hamisa Mobetto, na hata kama leo hii Hamisa akiwa tayari Diamond Platnumz na yeye kurudiana, basi hilo ni jambo litakuwa jambo rahisi sana kwa Hamisa Mobetto, amini kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anatamani sana kurudiana na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa inakuwa ni shida kurudiana na Diamond Platnumz, na utata ndipo unapoanzia hapo. Asante sana na kushukuru sana kwa kutazama video hii, nakushukuru sana kwa kuwa karibu na mimi. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.